Kwa muda wa saa 8 wanakijiji wa Likoni, eneo la Kibwezi, kaunti ya Makueni, walizuia mwili wa Musili Musembi, mzee wa miaka 80, kuondolewa katika eneo alouawa na ndovu, huku wakitaka kilio chao kuhusu uvamizi wa wanyamapori kusikizwa. Kulingana na wenyeji, hali ya kiangazi imepelekea wanyamapori kuhama mbugani na kuingia katika makazi ya watu katika harakati za kutafuta chakula, hali ambayo imeendeleza mzozo wa binadamu na wanyamapori.
Hiyo waya imewekwa, lakini bado ndovu anakata, wako amongst the people.
Hata hivyo, polisi waliwatawanya wakazi na kuchukua mwili.
Serikali kuchukua ule mwili inakuja na tutupia hizi vitu. Saa hii kuna mamangu saa hii ameenda amepelekwa hospitali, saa hii amesuffocate mpaka amewekelewa maji. Hata pale kuna mama mwingine saa hii amelazwa pale.
Penina Malonza na kuita nikikuomba, watu wa Likoni wamelia, wanauliza serikali iko wapi, wanauliza huduma zao ziko wapi.
CS tulikuwa na mkutano na akatuahidi hizi ndovu ziko hapa zitatolewa, na tangu wakati huo hazijatolewa, zinaendelea na kuongezeka.
Hilo limejiri huku Kenya ikijiunga na mataifa mengine kuadhimisha siku ya kimataifa ya wanyamapori. Sherehe za kitaifa zilifanyika katika mbuga ya Amboseli kwa kuwapa ndovu majina ya mtu yeyote ambaye angependa ndovu kuitwa jina lake, lakini hilo litafanyika iwapo utalipa shilingi 500,000, pesa ambazo zatumika katika uhifadhi wa ndovu. Kauli mbiu mwaka huu ilikuwa ni ushirikiano katika uhifadhi wa wanyamapori. Dan Kaburu, K24, Nairobi.